Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kupitia kwa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Martha Koome, yale ambayo aliweza kutetea kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kufikisha kesi katika mahakama ya upeo akijaribu kuweza kupingana na ushindi wa Bwana Ruto, lakini Martha Koome akaweza kusema kwamba Ruto aliweza kushinda kwa njia ya halali, yameanza kumramba, kwani sasa hivi utawala huu wa Kenya Kwanza unatesa tume ya mahakama, yeye akiangalia. Nazungumzia nini? Martha Koome, jaji mkuu, ameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto baada ya majaji kushambuliwa vikali na majambazi, afisa wa polisi wakiangalia. Mtazamaji wangu, haya yalianzia pale ambapo William Ruto ameweza kuwafunza viongozi wenzake kudisrespect court orders. Narejelea nini? Haya maneno yaliweza kutokea katika kaunti ya Nakuru, mahala ambapo kaunti ya Nakuru imekataa katakata kusikiza uamuzi wa mahakama. Na nielewe mtazamaji wangu, imekataa kabisa kusikiliza uamuzi wa mahakama, mahala ambapo mahakama inatoa uamuzi, kaunti ya Nakuru haitaki kufuata. Na nielewe mtazamaji wangu, na Bwana Ruto ndiye ameweza kufunza viongozi wenzake ku disrespect court orders. Mtazamaji wangu, niruhusu nikusomee kile ambacho Martha Koome ambacho ameweza kukisema, alafu nikumegee haya mambo jinsi ambavyo yaliweza kuanza. Sitaweza kusoma yote but nitaanzia paragraph 2, lakini kichwa ama ukipenda title inasema kwamba disobedience of court orders, respect the constitution and the rule of law. Yaani Martha Koome ana address akisema kwamba utawala huu umeamua kugairi na kutosikiliza maamuzi kutoka mahakamani, ambapo sasa hivi anataka rule of law pamoja na katiba ikuwe respected. The Judicial Service Commission is especially disturbed by the events in Nakuru County, where assailants have occupied the Nakuru War Memorial Hospital, defying court orders. The Commission observed with concern the failure by the law enforcement officers in ensuring the court orders are obeyed. These ongoing threats, violent interference and failure by the police to restore order and assure security has resulted in two judges recusing themselves from hearing the case. The fact that the judges have had recused themselves from handling the matter due to constant intimidation lowers the dignity of the court and affects the administration of justice. This is a matter of concern to the Judicial Service Commission and a threat to the rule of law. In addition, the Commission strongly condemns the attack on Nakuru-based lawyers who peacefully protested against the disregard of the court orders on Thursday 15th, Konradi, February 2024. We noted with dismay that police officers stood on guard and watched as the lawyers were attacked. The commission notes that the rule of law is crucial in a functioning democracy and calls for strict adherence to the constitution. Huyo ni jaji mkuu ambaye ameweza kutoa maneno makali kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto. Utaniruhusu niweze kuyageuza haya maneno kwa lugha ya Kiswahili alafu nikuelezee yanamaanisha nini. Martha Koome ameweza kutuma ujumbe kutokana na jinsi ambavyo maneno yanaendelea katika kaunti ya Nakuru, ambapo anatuambia kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea katika usimamizi wa Nakuru County Hospital, Nakuru War Memorial Hospital, ambapo hapo nyuma nadhani kwamba nimewahi kueleza kwamba kuna usimamizi binafsi wa hospitali ya Nakuru War Memorial ambao wanapiganishwa vita na serikali ya mama anaitwa nani huyu? Huyu gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, ambapo Susan Kihika anataka kuchukua rasmi usimamizi wa Nakuru War Memorial, alafu vile vile usimamizi wa ile hospitali ya kibinafsi nayo inataka ile hospitali iweze kusimama, yani iweze kusalia katika usimamizi wao, licha kwamba mahakama imeweza kuamua kwamba hawa watu binafsi waachiwe hospitali yao. Mama Susan Kihika ameweza kupuuza uamuzi kutoka mahakamani na akaendelea mbele na hatua yake ya kutuma maafisa wa polisi kuchunga ile hospitali ya Nakuru War Memorial Hospital ili wale wasimamizi binafsi wasije wakaingia pale waendeleze huduma ya uponyaji. Sasa majaji kutoka kaunti ya Nakuru waliweza kukasirika kwa sababu wanatoa uamuzi kwamba kaunti ya Nakuru inayoongozwa naye Susan Kihika waachane kabisa kuingilia hospitali ya Nakuru War Memorial, na Susan Kihika anapuuza yale, anatuma maafisa wa polisi kuweza kuwafukuza wagonjwa kutoka kwa hospitali. So wale majaji waliweza kukasirika kwamba sheria zao ambazo wanazitoa hazifuatwi, wakaamua kuandamana siku ya Alhamis tarehe 15, I think. Yeah, tarehe 15. Kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, some goons waliweza kuingia, some goons ambao wanakisiwa kwamba walitumwa na utawala wa Susan Kihika. Kihika ambaye ni gavana kupitia kwa chama cha UDA. Kihika ambaye ameweza kufuata jinsi ambavyo Bwana Ruto anapuuza rules kutoka mahakamani, akaweza kutuma some goons ambao waliweza kuwashambulia majaji ambao walikuwa wanaandamana katika kaunti ya Nakuru wakitaka maamuzi kutoka mahakamani yaweze kutiliwa maanani. Umeweza kunielewa mpaka hapo hivyo? Kitu ambacho kimeweza kumfanya Martha Koome kuweza kujitokeza akionya serikali hii ya Kenya Kwanza kwamba they have to respect the rule of law. Na Martha Koome katika barua hii ambayo niliweza kukusomea mtazamaji wangu, anatueleza wazi kwamba majaji katika kaunti ya Nakuru wawili tayari wameweza kujiondoa, hawataki kusikiza hiyo kesi ambayo inahusiana na hospitali ya Nakuru War Memorial. Kwa sababu gani? Martha Koome anatuambia kwamba kuna vitisho, majaji wanapewa what we call intimidation threats, wanatishiwa maisha mpaka kitu ambacho kimeweza kufanya majaji wawili kuweza kujiondoa, hawataki kusikiliza kesi hizo, kitu ambacho kitakuja kufanya haki kutopatikana, kwa sababu majaji watakuwa wanaogopa kwamba huenda maisha yao yapo hatarini, na majaji wameweza kuwekwa mahali walete usawa, sasa hivi wanatishiwa maisha na mama Susan Kihika na goons wake. By the way, Martha Koome ndiye aliweza kuanzisha haya mambo kwa sababu aliweza kuamua vibaya eti kwamba Ruto alikuwa ameshinda. So haya mambo yote ambayo sijui mapolisi wanaangalia majaji wakishambuliwa, na goons wao ndio walianzisha. Lakini je, ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa haya maneno ambayo Martha Koome ameweza kujichapisha akiwa anasomea serikali ya Bwana Ruto kwamba sheria ya kutoka mahakamani lazima iweze kupewa heshima? Kitu ambacho nimeweza kujifunza hapa hivi, mtazamaji wangu, ni kwamba utawala wa Bwana Ruto, Ruto government does not respect the court rulings and does not respect the rule of law. Ni kweli, ni kweli kabisa utawala huu wa Kenya Kwanza hauheshimu uamuzi wa mahakama. Leave alone Mama Susan Kihika. Unajua wanasema kwamba uongozi unaanzia kutoka kwa baba wa nyumba then uende kwa watoto. So baba wa nyumba akiongoza nyumba yake vizuri, akiiweka laini, watoto watafuata example ya baba yao ama ya mama yao. So Bwana Ruto yeye ndiye ana lead nyumba yake kwa njia ambayo haipaswi. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? You can't expect Mama Susan Kihika aweze kurespect the rule of law na aachane kabisa na utawala wa hospitali ya Nakuru War Memorial Hospital kipindi ambapo William Ruto ana disrespect the court rulings. We have been seeing Bwana Ruto akikataa kusikiliza uamuzi wa mahakama kama vile uamuzi ambao uliweza kusimamisha matozo ya housing project, uamuzi ambao uliweza kusema kwamba housing project is unconstitutional. Bwana Ruto akasema liwe liwalo, lazima housing project deduction iweze kuendelea mbele. Tukaweza kuona mahakama ikasimamisha what we call e-citizen school fees payments. Bwana Ruto akasema kwamba lazima Wakenya waendelee kulipa through e-citizen. Na nielewa. Vile vile tukaweza kuona mahakama iliweza kusimamisha Social Health Insurance Fund. Bwana Ruto akapeana on okay kusema kwamba lazima Social Health Insurance Fund iendelee mbele. So Bwana Ruto yeye ndio anakataa kufuata sheria za mahakamani, kitu ambacho kinasababisha mpaka magavana nao kuanza kufuata that example. So Kenya Kwanza regime does not respect the rule of law. Na kitu cha pili ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa hili ni kwamba Ruto as the president of Kenya has come out to teach his allies to disrespect court orders. Na nielewa. Bwana Ruto kama rais wa taifa la Kenya ameweza kujitokeza kuweza kuwafundisha wandani wake waweze kupuuza maamuzi kutoka mahakamani. Ukiweza kuangalia sasa hivi Bwana Ruto aliweza kukataa kusikiliza uamuzi kutoka kwa mahakama. Sasa hivi mwenye amekataa kufuata maamuzi ya mahakama vile vile ni Susan Kihika, kitu ambacho kiliweza kufanya hao majaji kutoka kaunti ya Nakuru kuweza kuandamana. Kesho kesho utasikia tena mtu mwingine wa Kenya Kwanza amekataa kufuata sheria na uamuzi wa mahakama. So Bwana Ruto yeye ndiye anafunza wandani wake pamoja na Wakenya tabia mbaya. Ama sheria kutoka mahakamani it only applies to maskini na kwa matajiri wezi ikafuatwa. Wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi baada ya Martha Koome kuweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto? Na hii ni baada ya majaji katika kaunti ya Nakuru kuweza kushambuliwa kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakilalamikia utawala wa Susan Kihika kutofuata uamuzi wa mahakama ambao uliweza kusema kwamba Nakuru War Memorial Hospital iweze kuachwa mikononi mwa watu binafsi, wale ambao walikuwa wanasimamia hospitali na wala sio usimamizi wa Nakuru County. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.